Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Marahaba, mambo?
Safi kabisa, za kwako mama?
Alhamdulillah.
Okay mama, kidogo tunataka utoe huu utata ambao uko hapa kuhusiana na Ricardo Momo pamoja na Diamond Platnumz. Tumemuuliza swali kuhusiana kwamba yeye na Ricardo wakoje, yani Ricardo na Diamond wakoje, lakini kilichojibiwa hapa kwamba yeye na Diamond ni baba mmoja. Labda kwa upande wako kama mama unalisemaje hili? Na tulikuwa tumesikia kwamba babake Diamond ni Mzee Abduli,
Ricardo na Nasibu unamuonaje?
wamefanana na Diamond.
Wamefanana.
Basi ndio, hamna nani jibu.
Kwa hiyo babake Ricardo ndio babake Diamond Platnumz,
Ndio yeye,
ndio yeye na sio Mzee Abduli.
ndio yeye. Baba yake anaitwa Salum Idi.
Salum Idi ambaye ndio babake Diamond Platnumz na Ricardo Momo.
Hakuja kujua. Yes.
Hapo hapo Dida, hapo hapo kujazia nyama.
Tusikuchoshe mama.
Mama shikamoo.
Marahaba Juma Lokole.
Na swali moja tu hapa, tutoe utata leo. Nataka nijue udugu wa Diamond na Queen Darleen.
Diamond na Queen Darleen. Mzee Abdul ni baba mlezi.
Baba mlezi sio baba mzazi wa Diamond Platnumz.
Na ujauzito wa Nasibu. Naye mwenyewe alijua, aliukataa, akanambia mimba sio yangu. Naye mwenyewe anajua, na nishamwambia siku zote, ndio ninachomsema kila siku. Ungekubali mimba toka ndogo, usingekosa mtoto, na ndio kosa lake, na hajamsaidia Nasibu chochote tokea nursery mpaka primary mpaka sekondari.
Okay.
Kwa hiyo alikukuta na ujauzito wa Diamond tayari uko nao, ambayo ina maana Mzee Abduli ni baba mlezi,
Yes.
Baba mlezi sio baba mzazi.
Baba mlezi,
sio baba mzazi.
sio baba mzazi.
Asante mama kwa kutufungua macho siku ya leo, tusikuchoshe.
Asante sana.
Kwa hiyo jamani, Watanzania tumeligundua moja kwamba Mzee Abduli ambaye mnamuona kwenye mitandao ni
Yule babake Queen Darleen.
Yu baba mlezi
baba mlezi wa Diamond Platnumz. Alimkuta mama yake Diamond tayari ana mimba ya baba yake na Ricardo Momo.
Ricardo Momo. Kwa hiyo Queen Darleen ni mtoto ambaye amelelewa na Mama Dangote.
Na Mama Dangote.
Ehe.
Ehe.
Kwa hiyo kwa kimsingi Diamond anaitwa Nasibu Salum Idi Nyange.
Yes, ndio babake Ricardo Momo na Idi Santos,
Ndio baba yake Ricardo Momo, ambaye ndio baba yao mzazi.
Yaani kiufupi iko vipi?
si ndio?
Labda nikupe historia moja,
Yaani tujulishe.
Tulia tulia kidogo.
nakupeni historia kwa ufupi ambayo watu wengi wafahamu. Najua kuna siku ilikuwa mwaka 99. Nipo uwanja wa Kaunda Kariakoo. Uwanja wa Kaunda Kariakoo, niko pale
Basi inatosha.
Ehe. Unaona bwana eh? Haya, uwanja wa Kaunda.
Nipo Kariakoo pale uwanja wa Kaunda, nimekaa mimi zangu pale uwanja wa Kaunda kukaa. Akaja dogo mmoja hivi anaitwa Evati. Akaja na mtoto. Huyo mtoto ndio ambaye ni Nasibu sasa huyo.
Nasibu.
Kuja naye mpaka Diamond Kaunda akaniambia, akaniita kaka Mudi, akati naitwa Mudi.
Diamond kwa watu wanapomjua.
Mudi, mdogo wako huyu. Nilivyomuona na kweli mimi nilivyomwangalia tu, so mimi ni mkubwa nilikuwa. Nilipomwangalia, ni vipi ndo mzima, shwari, yuko poa, yuko poa. Nikamshika mkono mpaka nyumbani, nikarudi Kariakoo. Akarudi nyumbani nikamkuta Nasibu hapo.
Hapo Nasibu ana miaka mingapi?
Nasibu kazaliwa 89, kwa hiyo piga hesabu ya 99 mpaka 2000.
92 kama miaka 10.
10, 11 huko. Sema nzuri eh? Lakini kiajabu mimi mkubwa, lakini Nasibu alinitangulia darasa.
Tuendelee.
Basi kufika mpaka pale Kariakoo nyumbani nikamkuta bibi mkubwa na marehemu babangu mimi yumo pale, walitoka hospitali. Marehemu babangu mdogo alikuwa anaugua ugonjwa wa akili. Kwa hiyo alitoka kumwangalia hospitali. Kwa marehemu baba alimpitia mama Tandale kipindi hicho na Nasibu mwenyewe, wakaenda mpaka hospitali, ndo akatoka hospitali wakaja naye mpaka Kariakoo pale. Kufika Kariakoo mimi nikatambulishwa. Shamba mzuri bana, mdogo wako huyu na huyu mdogo wako huyu na huyu mama yako.
Unatambulishwa Diamond Platnumz.
Akawa nimekwambia mimi nimelelewa na mimi ni mkubwa. Mimi nilivyotambulishwa mdogo wangu, natural from God, love ikawa kubwa sana. Unajua mimi na Idi na
Mmefanana.
Santos.
dada yangu Asia, baba mmoja mama mmoja, baba mmoja mama mmoja, tuko watatu sisi.
Nasia.
Kwa alivyoongezeka mdogo wangu mwingine kwa upande wa baba nilifarijika sana.
Mapenzi yakawa makubwa sana mimi kwake.
Kwa ukaja kugundua kwamba pia Diamond ni mdogo wako
Mdogo wangu.
Yes, kwa mama mwingine.
kwa upande wa baba yenu.
Na wala na wala haikuwa kwamba labda haikuwa kwamba unajua labda unamuona utasema labda atakuwa labda mtu atakuwa mtu maarufu au atakuwa mtu gani? Nikasema huyu mdogo wangu.
Oh, Malaika. Malaika karibu,
Nikasema huyu
Karibu sana.
karibu mama, karibu Malaika eh?
Ndio wakati anaingia Malaika, tulimalizie hili
Karibu mama.
Tulimalizie hili hapa.
kwanza.
Tulimalizie Malaika, tulia pale kidogo, kaa pale kidogo tukae.
Tulia kwanza pale. Kaa pale.
Ehe, ikawaje?
Nikaja septi lile nikamwambia karibu. Nakumbuka baada ya kama siku mbili hivi tukatoka sisi tukaenda Tandale kule. Tukakutana na kina mama mdogo Shani kule, tukakutana na Esma pia, tukakutana na marehemu bibi pia, bibi yake ambaye na Nasibu kabisa alifariki wakati Nasibu anatoka mwambie, hajachukua miezi mingi sana alifariki.
Kwa mama Dangote.
Kukutana kule ndugu nini, kitambulisha pale, karibuni bwana hapa nini, vitu kama hivyo kaenda. Na wakati tunakwenda vitu kama hivyo, kwa Nasibu pia kana toka na kuja Kariakoo, kaa pale anashinda. Na sana sio mnafiki. Nasibu alikuwa akija Kariakoo amfuati mtu yote, ananifuata mimi.
Anakufuata wewe. Ndio.
Sasa mimi Dida nimeanza kushika hela. Sio tajiri, kushika hela toka mwaka 94.
Downtown kitambo.
Mimi nashika hela kwa sababu mimi nilikuwa mpambanaji. Na hata Nasibu ukimuuliza anajua hivyo. Mimi nilikuwa nauza chips, mimi nauza juice, yaani mimi nilikuwa sichagui kazi, mimi twenzetu tu.
Wewe si kwa makongoro Dida.
Okay, hapo hapo story tuifanye fupi.
Ilikuwa
Kwa hiyo ina maana wewe Diamond Platnumz na yani ni baba mmoja, yani wewe na Diamond ambaye baba yenu ni Mzee Salum.
Mzee Salum.
Ukichapa mzuri nimetambulishwa na mzee wangu mimi, nikatambulishwa mama yangu, na hata mama Dangote ukimwambia sikuwahi kumvunjia heshima toka nimfahamu.
Tushakupata. Ni mama yako pia.
Yani mama yangu, na sikuwahi kumuita sui.
Ni mama.
Unajua mdangia watu wametaga kamanda, wametaga mimi sija kumuita kamanda wala kumuita mimi namuitaga mama.
Dokta ni mama.
Na hata nikikutana naye nikizungumza hivi atakwambia kuna sura yake, atajua kama hii sura ya mtoto na anajenga heshima kwangu mimi.
Yes. Okay.
Mimi nikishatoaga kitu katika moyo wangu basi ujue imeisha hivyo. Yaani sinaga tatizo tena, ili mradi kitu nimekitoa. Yaani ni mtu ambaye napenda kumwambia mtu ukweli, ajue akitaka kufa nalo afe nalo, akitaka kugaragara nalo atagaragara nalo, yeye mwenyewe ndo atajua mwenyewe, lakini asikatae ukweli. Mariamu na 100%.
Kwa hiyo una lipi la kumwambia kaka yako Ricardo Momo Maalim Zingizi?
Mimi kuongea kwangu, yani mimi nimechukua pande yangu, sio kwamba eti nimeongea ili Ricardo sio achukue action yoyote au achukue nini, hapana. Na ndio maana nililitamka hadharani, sikutaka kuficha, kwa sababu kilikuwa ni kitu ambacho kinaniumiza na kitu ambacho kinanila taratibu taratibu moyoni. Lakini niliongea kwa uchungu wangu, nilichukua nafasi yangu kama mwanamke ambaye nilisalitiwa na wifi yangu, na mwanamke nilisalitiwa na mtu ambaye nilikuwa nampigania kipindi hicho. Kwa hiyo sio kwamba eti mimi nimeongea ili eti nani Momo aachane na mke wake, hapana. Labda alipitiwa, labda alishawishiwa, au labda ni ndo hulka yake, siwezi kujua. Lakini mimi kama mimi sitaki kumshauri Momo chochote kuhusu eti kwamba aachane na mke wake kwa sababu ya maneno. Mimi nimeongea, nimejichukulia nani yangu mimi, uchungu wangu mimi, maumivu yangu mimi, nimeamua niyatoe, lakini sio kwamba nimeyatoa nimharibie katika ndoa yake. Ricardo Momo aendelee na mke wake na waendelee na maisha yao, lakini hajui mwanamke anaoishi naye ni na anajua, sidhani kama hajui, anajua, ajua kwamba mwanamke anaishi naye ni wa design. Mimi nimeongea kwa maumivu yangu, kwa kutoa uchafu niliokuwa nao katika moyo wangu, katika koo langu.
Kwa hiyo Esma, unawashauri nini baadhi ya watu ambao wanatoka kimahusiano na mashemeji zao wa karibu ama mawifi? Pengine una lipi la kuambia katika jamii?
Sijui hata niwaambieje wallahi. Yaani siwezi kusema sana, labda wanashawishiwa na wao au labda wanatamani, mi sijui, yani sijui niwaambie nini.